Naam, Zari ameweza kukanusha kununuliwa gari na mtu mzima Diamond. Kama nikukumbusha, siku mbili nyuma, Zari the Boss Lady aliweza kuposti kupitia Insta story yake picha ambayo alionekana ameegemea gari fulani hivi lenye thamani kidogo, na ujumbe ambao ulikuwa umeweza kuandikwa hapo, alikuwa akimshukuru na mtu ambaye alikuwa amemshukuru pale akammention thanks Baba T, na tunajua kabisa Baba T ni Tifa ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kutokana na ile caption ambayo aliandika pale kidogo, ambayo ilikuwa inasomeka kama kizungu fulani hivi alivyoandika top up, yeah, ikawa imeleta mambo mengi sana na watu kupata mtazamo kwamba mtu mzima Diamond ametuma mtonyo kiasi fulani hivi ili kuweza kukamilisha lile jambo kumnunulia gari mzazi mwenza ambaye tunamjua Zari the Boss Lady. Lakini kupitia Insta story yake leo Zari amekuja kufunguka na kuweka mjumbe mzito sana ambao ukikanusha au kuweka sawa kuhusiana na kununuliwa yeye gari na Diamond. Lakini kupitia Insta story yake aliandika hivi, aliposti picha ambayo ikimuonesha yupo kwenye mlango fulani hivi, lakini akashusha ujumbe mrefu hapa akaandika ikikuhusu to whom I am I consider, au sio? Akaandika mambo ya top imeleta balaa, top up ni mchango, sio hata kanilipa zote ama, yani alikuwa anamaanisha sio kama kamlipia zote au kaninunulia, it's contribution, mchango. Yani anamaanisha ni mchango ambapo Zari nahisi kama alisema na kiasi fulani, then akamcheki mzazi mwenza pale akamwambia labda anaweza akampa mchango wa kiasi fulani. Yani sio kwamba Diamond mwenyewe alitoa kitita chote cha kuweza kununuliwa lile gari. Na akaendelea kuandika, kwani kuna ubaya gani? Mnatokwa makamasi ya nini? Lugha ndio tatizo ama akili zenu ndogo? Ili dongo design kama amewatupia hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu wajuzi wa mambo wakawa wanasema mtu mzima Diamond kashamnunulia gari Zari, lakini Zari yeye akakanusha na kusema kwamba amepata tu mchango. Na kitu alichoendelea hapa akasema, usiumizwe na maisha ya mtu, we all have a 24 hours, use them wisely or mend your baby daddy relationship, uhongwe hata kiviti. Yani alichokuwa anamaanisha hapa, wote tunatumia miaka 20, I mean masaa 24 tu ya kuishi, na wala usiumizwe juu ya maisha ya mtu au mafanikio ya mtu. Kama vipi wewe mwenyewe unaweza ukaunganisha mahusiano ya baba mzazi mwenzako na then ukamconvince hata kuhonge kiviti. Huo ndo waraka ambao ameweza kuachia kupitia Insta story yake. Lakini kabla ku posti hii Insta story, hii picha ambayo imeleta gumzo na kuelewa watu kwamba lile gari Diamond ametoa tu mchango. Before hapo aliposti picha juu ya hilo gari amekaa, lakini aliandika behind every successful woman there is a bunch of lazy men, women wondering who she slept with. Yani kwamba mafanikio ya mwanamke lazima kuwa kuna mwanaume fulani hivi mzembe nyuma yake, lakini wanawake wanaweza wakamshangaa kwa nini yuko naye. Sasa hapa pia napo kama mwelevu kidogo unaweza ukapata ujumbe au kitu gani ambacho ameweza kukimaanisha mwanadada Zari kupitia kutokea South Africa. Issue ambayo ipo town kwamba tuelewe jamani, lile gari hajalinunua mtu mzima Diamond, ila ni mchango tu ambao mtu mzima Diamond ameweza kuhusika ili kupata kulitimiza hilo jambo. Mimi ni Twitch kutoka Bona TV na hii ndio Bona Story ya leo.